Iko hivi. Mimi nimesoma shule moja inaitwa Kipingo Secondary School. Inapatikana Morogoro. Katika safari ile yangu ya maisha nilikuwa na jamaa yangu wa karibu sana. Karibu sana, familia yake na familia yetu tunatembeleana kama ndugu. Si unajua bado kijijini naishi kama familia eh. Mtu huyu hana yule anacho, tunasaidia, ndio maisha yanavyoishi kama binadamu. Kwa hiyo tukaenda katika maisha, mwisho wa siku tukawa marafiki na mtoto yani yule jamaa jirani ambaye mzee jirani yangu, kwa na urafiki na mtoto wake, urafiki ukaenda ukakua ukakua, na nikapata bahati ya kusoma naye shule moja yule jamaa. Baada ya kumaliza shule yule jamaa tukapotezana. Tukapotezana. Hiyo nakumbuka mwaka 2002 hiyo. Tukaja tukapotezana. Baada ya kupotezana ilichukua miaka kadhaa tujaonana. Kuja kuonana naye yule jamaa ilikuwa kama bahati tu yani, kama Mungu tu yani mwenyewe. Baada ya kukutana naye bana, vipi bwana, fresh, safi safi. Vipi ndugu yangu, upo? Nipo. Ah bwana, kama unaishi kwanza aliniuliza mimi unaishi wapi? Nikamwambia mimi niko sehemu inaitwa Igawa, kwa kule kwetu sehemu inaitwa Igawa. Ehe. Hiyo Morogoro hiyo. Eh, Morogoro ya. Igawa. Ah bana, ukipata muda nitafute, akaniachia namba. Sasa sijui ile wakati huku na huku na nini maisha, mara unajua siku ile najishughulisha na mambo ya kilimo sana, kilimo. Kwa hiyo ikapita muda nikabidi nimtafute bwana, nikampigia simu. Eh, hey, halo halo. Uko wapi? Akanielekeza alipo. Mimi nikaona sio tabu. Kwa sababu aliniambia siku ya Jumapili, maana kilikuwa siku kama Jumamosi hivi, Jumamosi weekend, siku ya weekend. Bwana, Jumapili ukipata muda njoo. Kwa nikaenda kwa yani alikonielekeza ile siku ya Jumamosi. Baada ya kwenda kule akaniambia, "Eh bana, vipi haya maisha unayonaje?" Ndio swala la